Kule Pwani, mamlaka ya bandari nchini KPA kwa ushirikiano na chama cha soka kaunti ya Taita Taveta imezindua ligi ya kandanda kwa vijana almaarufu KPA Taita Taveta Super League. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mkondo wa pili wa ligi hiyo katika uwanja wa SGR eneo la Maungu, afisa wa mawasiliano ya KPA Haji Masemo alifichua kuwa ligi hiyo iliyogharimu shilingi milioni 10 itasaidia katika kutambua vipaji bora vya kandanda ili wao basi waweze kujiunga na timu ya Bandari FC inayomilikiwa na halmashauri ya KPA.
Vijana wengi wako na challenge ya mihadharati, wako na challenge ya kujiingiza katika mambo yasiyo ambayo haya si mazuri katika jamii. Kwa hivyo sisi tunaona lazima tuwafuate hawa vijana, tuwaweke katika hali ya kuwapatia mawaidha na kuwapatia shughuli za kufanya, hususan michezo, kwa sababu michezo, ukiwa wewe ni mwana sport, ni ngumu sana kwamba utaingia kwenye mihadharati na uweze kufanya sport.
Na kwa kweli kupitia kwa ufadhili huo tumeweza kuwasaidia sana zile teams, kwa sababu teams nyingi zilikuwa zimefifia, hasa zile ziko mashinani. Naona hata leo tuko hapa Kambito, jana tulikuwa SGR, tunaenda kule mashinani kabisa, kule ambapo mpira unachezwa, lakini watu wengi wamekuwa wakiwapa sahau. Na unakuta timu zile zilipata ufadhili wa majazi, kila timu sasa iko na seti tatu ya jazi. Timu zile zile ziliweza kupata njumu ama vifaa vya boots za mpira, kila timu pia 16 katika timu zote 32 wameweza kugharamiwa pesa zote za referee kwa mechi zote. Unakuta pia kugharamiwa masuala ya mini league, kuja na kurudi yote inagharamiwa, cards zinagharamiwa. Kwa hivyo tumepeana platform kubwa sana kwa wale vijana ambao walikuwa wameanza kusaulika.